Watani wao wa jadi Yanga wapo Shinyanga tayari kwa pambano na kati ya timu ya Mwadui, ambapo kocha mkuu wa Mwadui ya mkoani humo Shinyanga, Jamhuri Kihwelo Julio, amekaririwa akisema kwamba atahakikisha anashinda mchezo huu wake dhidi ya wapinzani wake hao kwenye uwanja wa Kambarage mkoani humo. Kocha Julio amesema kuwa kutokana na yeye kutangaza kustaafu soka mara baada ya msimu huu kumalizika, atahakikisha kuwa anaifunga Yanga ili aweze kustaafu soka kwa heshima. Yanga itaingia uwanjani huku ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kuichapa Majimaji uwanja wa Uhuru, huku ikisaka pointi 3 ili iweze kufikisha pointi 10 sawa na Azam na Simba ambao zenyewe zina pointi 10 hivi sasa katika waking'ang'ania kileleni. Na tuacha habari hiyo, na tunaambiwa kwa upande mwingine Kagera Sugar inatarajiwa kushuka dimbani kumenyana na ndugu zao Mtibwa uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Katika taarifa iliyotumwa na mwanamichezo wetu Jimmy Mengele inaeleza kuwa timu hiyo tayari imejiandaa vyema kwa ajili ya mchezo huo, na zaidi ya hapo wataweza kupepetana vizuri na kuweza kushinda katika mchezo huo unaotarajiwa kuwa mgumu. Channel 10 imetembelea katika kambi ya timu hiyo mara baada ya kuwasili mkoani Morogoro, ambapo wameendelea na mazoezi mepesi ili kukabili ndugu zao kukutaniwa Mtibwa Sugar wenye maskani ya Manungu Turiani, ambapo kocha wa wachezaji wa Kagera amesema amejipanga vilivyo kuhakikisha wanaibuka na alama 3 katika mchezo huo ili kujiweka katika mazingira mazuri katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania.
Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yanaenda vizuri na naombea tu wachezaji siku ya mechi waamke na nguvu, wawe salama basi ili waweze kukifanya kile ambacho tutakuwa tumeagizana. Kuna tatizo hii Mtibwa au Kagera. Kwanza nipende kuwapongeza wachezaji wangu mpaka kupata hizo pointi 6. Kwa hiyo sisi tunaendelea vizuri tu kwa upande wetu. Hakuna tatizo, hakuna tatizo. Mipango yetu inaenda vizuri tu bado.
Turejee.